Unaelewa? Anafanya mpira kama vile kitoweo. Unaelewa? Hii ndo maana halisi ya Simba, timu kubwa. Tunasajili wachezaji wenye brain, wanaojua football, wanaojua jinsi gani kukompiti na timu kubwa za kimataifa. Huwezi kumsajili mwanariadha, Huwezi kumsajili Usain Bolt afu unataka kucheza mpira. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisi tunaonyesha mpira Tanzania. Tanzania wa enjoy, kufika saa 10 wata enjoy, ikifika saa 12 kuendelea mbele Tanzania kutakuwa kuna vilio, na hii wasijali. Simba tunabeba vilio vya watu wote na kugeuza furaha. Simba tunawafuta Watanzania wote machozi. Ndio maana unakuta hapa kwa Lupaso, kwa sababu sisi tunaenda kuonyesha entertainment football. Ndio maana unakuta mashabiki wa Yanga wako hapa, wanataka waangalie mpira mzuri. Unaelewa, sisi hatuwazuii. Wanakata tiketi zao, sisi hatuwaingizi bure. Wanaingia uwanjani, wanaenda kumuona Mwamba Lusaka the Brain Man, mtu mmoja tu anayejua football Tanzania. Wanaenda kumuona MP, unaelewa? Moses Phiri, unaelewa, uwanjani kitu gani ataonyesha. Nimeshukuru sana kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu. Banda, mtu mmoja Banda, mtoto mdogo sana, unaelewa? The Wonder Kid amerudi, yuko vizuri. Kwa hiyo leo tunaenda kusherekea wana Simba, hatuna stress, unaelewa? Yaani leo shabiki wa Simba sawa, anatoka hapa leo hana stress kwa sababu amekuja kusherekea, burudani imemuiva, burudani imemkaa, anarudi nyumbani akiwa mwemwele mwemwele, akiwa shwari kabisa. Hii ndio maana halisi ya Simba.
Kumwagilia moyo.
Nikushukuru jamani.
Asante sana.
Mheshimiwa.
Mimi naomba kuuliza swali moja bro. Furaha yako kusudi leo ikamilike ni lazima Simba ashinde. Vipi kama Yanga ikitokea naye amefuzu kwenda hatua ya makundi, je, furaha yako itaendelea kuwa vile vile ama itakuwa imeharibiwa kabisa siku ya leo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba mpaka dakika hii kwa tathmini za kawaida ndo timu ambayo iliyotoka Tanzania yenye uhakika wa kuingia hatua ya makundi. Unaelewa? Kwa hiyo yote hiyo ndio maana unaona mashabiki wa Simba wengi wamejitokeza, na mashabiki wa Simba sio watu wa kukata tamaa. Yanga akifuzu mimi namuombea heri, namuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akafuzu. Lakini kitu ninachokiona Yanga anaenda kukutana nacho, anaenda kukutana na kitu kizito. Nimeona kabisa anaenda kupigwa dongo saba na hii haipingiki kwa sababu wale wamejipanga wako nyumbani. Kama uwanja wako wa nyumbani umeshindwa kuutumia vizuri, inakuwaje unaweza kuutumia vizuri uwanja wa ugenini? Ni kitu ambacho ni ndoto. Unaona, ni ndoto za Alinacha ambazo hakiwezi kutokea. Kule Al Hilal nimefuatilia yule bosi wao kaahidi kila mchezaji milioni 12. Unaelewa? Shabiki mmoja wa Al Hilal kanunua tiketi moja ambayo kama sisi Simba tuliuza kwa 150,000, yeye kainunua tiketi moja kwa milioni 20 za Kitanzania. Ni jinsi gani ya kutia hamasa na kuweza kuwafanya mashabiki waingie uwanjani. Kwa hiyo namuona kabisa mtani kama atafuzu ni dua na ishara za Watanzania wote tuliomwombea aende akafuzu. Lakini kinyume na hapo hawezi kufuzu. Kama anawadharau Watanzania waliokuwepo Tanzania wanayemwombea aende kushinda, hawezi kushinda. Kama anawaheshimu Watanzania, madua yetu akiwapokea anaweza akafuzu, lakini sio kitoto.
Jenerali Moses Phiri wakati usajili wake anasajiliwa hapa Tanzania na Simba hakuwa anazungumziwa sana kuhusiana, labda watu hawakuwa wanamfahamu, lakini hivi sasa watu wanampa sikio, wanampa macho kutokana na namna ambavyo anafunga kimataifa, lakini pia kwenye ligi kuu. Unafikiri mwendelezo wake utakuwa mzuri mpaka mwisho wa msimu au ni moto wa mabua?
Mimi nataka niwakumbushe Watanzania ambao waliojisahau. Moses Phiri tumeanza kumuimba sisi mashabiki wa Simba kabla hata dirisha kubwa la usajili halijaanza. Unaelewa? Kwa sababu tulimshuhudia alikuja na timu ya taifa hapa, alicheza vizuri, alikuja kwenye mechi ya ndugu zetu, alicheza vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunamfuatilia Moses Phiri kabla ya usajili wa dirisha kubwa hujaanza. Kwa hiyo tulikuwa tunamuimba. Na hii kumuona Moses Phiri anafanya vizuri, tulishawekeza kwake matumaini. Na hii anaturudisha fadhila sisi wana Msimbazi, mlinitumainia na mimi nawarudisha fadhila, na ndio maana unaona anafanya vizuri. Na sisi Simba tuseme kitu kimoja. Simba, yani ngoja niseme kitu kimoja watu waelewe. Simba ndio timu ambayo inaongoza Tanzania kuwa na mashabiki wenye weledi na mpira na wanaujua mpira. Yaani Simba mashabiki wanaweza wakasajili mchezaji na akawa mzuri. Sijui unanielewa ninachokwambia. Moses Phiri huyu waliokuwa wanasema mchezaji mbaya baada hawajamuona uwanjani ni mashabiki wa Yanga, walikuwa wanaona sisi tumebugi, lakini mashabiki wa Simba 100% tulikuwa tunajua kitu gani Moses Phiri anakuja kutufanyia. Unaelewa? Na hiki ndio kinachokuja kutokea. Moses Phiri anatufanyia vitu wonders na atatufanyia vitu vizuri zaidi ya hizi. Mayele ana miaka 45 hawezi kufanya vizuri, ni mwaka wa mwisho anamalizia. Moses Phiri ni mtoto mdogo ana miaka 22. Hebu vuta picha, mchezaji gani atakava na atacheza vizuri kwa kiwango kizuri? Utamwacha Moses Phiri acheze vizuri. Hakuna mchezaji mwingine yoyote Tanzania. Moses Phiri ataimbwa na ataendelea kuimbwa, na wana Simba tuna matumaini naye, na tunamwambia Moses Phiri aonyeshe kiwango zaidi ya hiki, watapoteana sana. Na msimu huu ligi kuu inakuja Msimbazi, haina kipingo.
Okay, naomba tuachane na hilo. Wewe ni shabiki wa Simba. Yes. Kama ungepata nafasi ya kukaa na Mgunda, ungemshauri aweke wachezaji gani kwenye kikosi?
Leo ningepata bahati ya kukaa na Mgunda, mi waga nasema kitu changu kimoja tu.
Wachezaji wa Simba wako 32. Kila mchezaji amesajiliwa na Simba na kila mchezaji anavaa jezi ya Simba na kila mchezaji yuko kwa ajili ya kuitumikia Simba. Mwalimu Mgunda the professional coach tumemwamini. Kwa hiyo kikosi atakachokipanga yeye sisi tuna matumaini nacho na kikosi kitakuwa kizuri na watakuja kucheza kwa sababu ni kocha tunamwamini, hajatuangusha mpaka dakika hii. Mechi saba ameruhusu goli moja na zote kachukua pointi 3. Kwa hiyo huyo kocha utampangiaje kikosi? Hauwezi kumpangia kikosi, ni kumshushia hadhi yake. Ni kocha mkubwa Guardiola mnene, tunamwamini sana. Ana mechi moja tu, tunajua sisi makundi tumeshaenda. Ana mechi moja tu na mtani ya tarehe 23 ambaye Mo kanipigia simu mimi kaniambia baada ya mechi hiyo anamuita Mgunda mezani, sawa, pamoja na Babla, atapewa mkataba. Nchi hii haijawahi kutokea kocha mzawa kwenye timu kubwa akapewa mkataba kama Mgunda. Hii ni historia kwa mara ya kwanza inaenda kuwekwa.
Mbele yako kuna kamera, naomba utambe kwa watani lakini na watu wengine ambao wanakutizama. Waambie chochote.
Niwaambie kitu kimoja, mimi ndo Nyami Simba, mzee wa cheche zilizonyoka, unaelewa? Leo tunaenda kwa Mkapa Lupaso kusherehekea. Sisi hatuendi kwa machukizo, sisi tunaenda kwa furaha, tunaenda kuonyesha football, tunaenda kuonyesha maana ya entertainment football hapa Lupaso kwa Mkapa. Shabiki yoyote wa mpira nchi hii, ukitaka kuenjoy, ukitaka kunenepa uwe na kitambi kama Nyami Simba, haina budi uishabikie Simba Sports Club kwa sababu ndo timu inayoongoza nchi hii kuwa na historia nzuri, historia zenye mantiki, historia ambayo sio za kubebeza bebeza, sio historia za uongo unamsimulia mtu mwanao anakuuliza ilitokea mwaka gani. Ni historia unamsimulia mtu, unamwambia kabisa na ushahidi ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Huwezi kumwambia mtoto wangu mimi kwamba Yanga waliingia makundi, mtoto ataniuliza baba mwaka gani. Lakini nikimwambia Simba imeingia makundi, ataniambia kweli baba, miaka miwili iliyopita iliingia makundi na hivi leo wanaenda kucheza mechi yao ya kihistoria. Simba wanaingia hatua ya makundi, haina kipingo, haina ubishi. Hapa Lupaso makaburi ya timu zote kubwa yako hapa, na leo Di Agosto kaburi lake liko hapa, tunamzika, watu wanamsahau.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.